Kwenye story iliyopita tumekueleza kwamba Harmonize na Kajala wapo kule Zanzibar, na nimesema ama tumesema kabisa kwamba sio siri tena sasa hivi kuhusiana na mahusiano yao ya kimapenzi, kwa sababu wamekuwa wakiweka hivyo kwenye akaunti zao za Instagram, na leo Kajala kwa mara ya kwanza ameshare hizo video ambazo kwenye story iliyopita umezisikia wakiwa wanaimba pamoja, lakini the way ambavyo wamejiandaa kuyasherehekea mapenzi kwenye msimu huu wa wapendanao huko Zanzibar, au sio? Sasa kwa mara ya kwanza Harmonize ameweka picha ambazo zinaonyesha, nadhani hapa ni wakati ambapo walikuwa wakiwasili huko Zanzibar, yeye Kajala pamoja na ZUU mtoto wa Harmonize. Na hapa Kajala amembeba ZUU, alafu Harmonize kama unavyomuona hapo bodyguards pembeni na nini, walikuwa wakiwasili huko Zanzibar. Akaongeza picha nyingine ya pili hapa, wakiwa yeye na Kajala wanatembea, of course vichwa vionekani hapa. Unaona hapa walikuwa wakiingia kwenye gari na nini, na picha nyingine kama hizi ambazo unazitazama, au sio? So sasa hivi wameona kwamba waone sio tabu tena kuanza kuficha ficha, ama isiwe tabu kuendelea kuficha ficha, isiwe. So sasa hivi wameamua kwamba kila kitu kiwe hadharani, sio masuala tena kuendelea kuficha ficha. Na Harmonize baada ya kushare hizi picha ameandika family thing, au sio? Kwa maana kwamba wameenda huko kama familia, na ZUU, Harmonize na Kajala ambaye sasa hivi ana play part kama mama wa kambo wa ZUU.
Yeah, ambacho nilikuwa nakiona, nilijua tu itafika siku, itafika wakati lazima wataweka wazi, kama ni picha, kama ni video, wakiwa pamoja. Na wao nafikiri wameona sasa hakuna haja tena ya kuficha ficha mambo, lazima kila kitu kiwe hadharani, na tunaona sasa hivi picha yenyewe inaeleza, na kiukweli bonge moja la picha mwanangu, pendeza kweli kweli, yani hapo yani.
Sema kwenye hii picha ndo naona kwamba wanapendezana sana. Angalia tu ilivyotoka hii picha, alafu Kajala alivyo na Harmonize mwenyewe, and then Kajala angalia the way ambavyo amembeba mtoto ZUU. Wanapendezana. Hii picha kali sana.
Alafu kuna msemo unasema kwamba ukipenda boga basi ua lake pia ulipende. Naona hapo Kajala alivyombeba ZUU utafikiri ni binti yake, yani anampenda pia ZUU kama mwanae vile, kwa sababu tayari ana mahaba na baba ZUU. Kwa hiyo kiukweli utaona kabisa kwa picha hiyo inaeleza ule upendo ambao upo kati ya Kajala na Harmonize.
Kumbuka kuna comments nyingi sana baada ya kuweka hii picha Harmonize. Mashabiki wengi pengine walikuwa wanasubiri kwa hamu, kwa sababu kama unakumbuka walikuwa ukitembelea kwenye peji ya Kajala, wengi wanamuita shemeji, mke wa Konde na nini. Sasa hii ilikuwa ni kabla ya Harmonize kuamua kuweka hizi picha za pamoja. Sasa hapa leo baada ya kuweka hii picha, comments zimekuwa nyingi. Mwingine anasema hatimaye yale tuliyoyasubiri tumeyaona leo, kweli mmependeza. Mwingine ameandika tushamjua sasa Harmonize, kumbe ni Kajala, umeficha ficha wewe mambo hadharani sasa. Mwingine ameandika we hatimaye jamani mnapendana, inaonekana mnapendezana pia. Mwingine ameandika lovely, of course this is gonna be my favorite couple. Haya, mwingine ameandika do brother Harmonize, kweli ndo umemchukua Kajala hivi hivi, kweli jamaa unafaidi. Haya, mwingine ameandika mashallah jamani, nawapenda sana, leo nitaanza kuwa shabiki wa Harmonize kwa sababu namkubali sana Kajala. Mwingine ameandika Kajala yule yule namuona kwa mbali. Mwingine ameandika mapenzi mapenzi haya haya jamani, leo hii Harmonize na Kajala, mbona mambo pambe. Mwingine ameandika nilikuwa nasubiri hii picha kwa muda mrefu sana, leo hatimaye imetimia. So ni comments nyingi za mashabiki wa Harmonize baada ya Harmonize mwenyewe kuiweka hii picha kwenye akaunti yake ya Instagram, wakisherehekea kumuona shemeji yao Kajala kwa mara ya kwanza akipostiwa ile official, na Harmonize ameandika hapo family thing, kwa maana ya kwamba amemweka Kajala kama sehemu ya familia. Na kwenye video ambazo kuna siku niliweka story hapa, ulisikia Harmonize akimuita my wife na nini. So amempa thamani kubwa sana kufika kwenye point ya kumaddress kama mke wake. Hiki ni kitu kikubwa, na unaona kwamba pengine mapenzi yao yanaweza akafika level nyingine ambayo watu walikuwa hata hawatarajii. Unajua kuna wengine ambao bado hawana wanadhani pengine ni mapenzi ya muda tu, lakini you never know bwana. Sometimes vitu kama hivi huwa vinaanza masiara hivi hivi, alafu mwisho wa siku watu wanaishia kufika kwenye hatua kubwa, either kuoana na vitu vingine kama hivyo. Kitu ambacho kitafanya kapo hii iwe na nguvu ni kwa sababu wote ni mastaa. Harmonize ni star, Kajala ni star muda mrefu sana na ana mashabiki wengi sana. So wameunganisha nguvu ama wamejoin forces. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana mashabiki wataendelea kuizungumza sana hii couple, na leo ndo nimethibitisha ama nimekubali kwamba wanapendeza pamoja. Hizi picha ni kali sana. Yaani ukiangalia hizi picha unaelewa kwa kiasi gani ama utaona kwa kiasi gani kwamba couple yao ni couple ambayo itakuwa ina make sense.
Yeah, kabisa, kwa sababu Kupendezana tu sio nguzo kubwa sana. Of course kweli wanapendezana, lakini naomba pendo lao lidumu ndugu yangu. Unajua yani upendo huo kweli upendo wa dhati, kwa sababu tayari unaona kabisa hata ukipitia maoni ya watu hapo, watu wengi wameipenda kapo yao. Hakuna ambaye pengine anaongea vibaya kuhusu HARMONIZE na KAJALA. Wengi wamependa na wengine wanasema kwamba HARMONIZE anafaidi. Kwa hiyo kiukweli unaona kabisa ni kapo ambayo itakuwa na ukubwa sana. Wengi watakuwa wakizungumza sana, na KAJALA sasa hivi ndio amekuja kwenye, tuseme amerudi kuzungumzwa upya. Unajua alikuwa ni mtu ambaye sio wa mitandao sana, kuzungumzwa sana, unajua zile. Kwa hiyo sasa hivi KAJALA sasa hivi itakuwa ni story kubwa sana mjini. Yaani mwenyewe pia anaelewa kwamba sasa hivi nimerudi mjini upya. Yeah.
Na unaona the way ambavyo HARMONIZE amepata bahati kwanza ya kuwa na KAJALA, kwa sababu KAJALA ni mwanamke ambaye ameshawahi kupata mtoto, ana mtoto Paula, au sio? Kwa hiyo ana ile experience ya kulea na vitu vingine kama hivyo. Ndio maana unaona hapa amembeba ZUU na ZUU wako naye pamoja. Kwenye ile story iliyopita, kama uliangalia vizuri kwenye zile video ambazo nimekuwekea, utamwona ZUU walikuwa naye mpaka chumbani. Unaona? Kwa hiyo HARMONIZE ni kama mpata advantage nyingine, sio tu ya kudate ama kutoka na mwanamke tu, ni mwanamke ambaye tayari ana umama, yani ni mama kwa sababu ameshapitia hiyo experience ya kulea, amemlea Paula na bado anaendelea kumlea. Kwa hivyo kwake yeye kumtake care ama kumwangalia ZUU itakuwa sio issue kubwa tena. Na HARMONIZE sasa hivi ni kama kashapata mwanamke pengine ikitokea mama mtoto wa ZUU tunafahamu yupo, lakini pale ambapo wanamuhitaji ZUU kama hivi wamesafiri kwenye matua, na ndio maana kwenye ile Inda Club Tour ilikuwa ni rahisi sana kwa HARMONIZE kwa sababu KAJALA alikuwepo. Nilikuwa najiuliza atawezaje pengine kumwangalia mtoto alafu wote wanaume, nikawaza maybe atakuwa na mtoto wa kike ambaye amemwajiri kama yule wa kumwangalizia mtoto wake, au sio? Lakini kwa hiki kinachoonekana, inaonekana pia KAJALA hata kupitia Inda Club Tour ambako HARMONIZE amezunguka kote na ZUU alikuwepo na huyu mtoto, au vipi? Kwa hiyo ni kitu kizuri sana na napenda hiki ninachokiona. Yaani nafurahia kuona haya ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye maisha ya wote wawili, KAJALA na HARMONIZE, kwa sababu bwana, watu wakipendana si ni kuwapa baraka tu ama?
Yeah, kabisa. Na umegusia issue kwamba sasa hivi kwa sababu KAJALA tayari alikuwa na amelea Paula nini, kwa hiyo kwa HARMONIZE itakuwa ni rahisi pia kwenye kumlea ZUU. Na nilikwambia kuna raha pia ya kuwa na mtu kwenye mahusiano ambaye kidogo ana, unajua ana uzoefu mkubwa fulani hivi, yani hata kusumbua. Kwa hiyo ni ngumu pia hata kwa KAJALA kumsumbua HARMONIZE kwa sababu ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo kiukweli naona kabisa HARMONIZE yuko na faida kubwa sana kwa kuwa na KAJALA, kwa sababu ni mtu ambaye ni mwelewa na ana mapenzi pia kwa mtoto wake. Yeah.
Sawa, tunataka kuona una nini cha kusema baada ya kuziona picha za kwanza kabisa za KAJALA na HARMONIZE wazi. Achana na yale mambo mengine ya videos ambazo tunajaribu kuwashum pengine ni wao kwa sababu tumesikia sauti ama nywele tumeona ama miguu kwa sababu ndio video ambazo tumekuwa tukiziona. Sasa hivi umeonyeshwa picha zenyewe kabisa ambazo zinaonyesha wakiwa huko ZANZIBAR, siku ambapo walikuwa wanawasili nadhani, au vipi bana? Una mtazamo gani? Tuambie kwenye sehemu ya comments hapo, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.